Vitu nilivyojifunza hapa ni majukumu ya MSD. Yako matatu. Jukumu la kwanza ni kununua, la pili kutunza na la tatu kusambaza. Kingine nilichojifunza ni jinsi wanavyotunza madawa, kwamba kuna vyumba tofauti tofauti vya kuhifadhi madawa kulingana na requirements za dawa husika.
Kitu kimoja hapo kikubwa ambacho nimejifunza ni katika system za uingizaji bidhaa na utoaji bidhaa. Mimi nilikuwa najua tu FIFO kama first in first out, lakini leo hapa nimekutana na aina nyingine ni FEFO, first expiring first out. Na pia nilikuwa najua tu kuhusu ACPAC, lakini na mbona yeye ni system inatumika katika kumanage vitu vinavyoingia na kutoka au kuorder, lakini hapa nimejifunza E9 ambayo wenyewe wanaitumia hapa MSD kwa ajili ya kumonitor dawa jinsi zinavyoingia na zinavyotoka.
Hivyo tumejifunza vitu tofauti tofauti, jinsi gani ambavyo dawa zinaweza zikahifadhiwa, jinsi gani ambavyo dawa zinaweza zikawa controlled kutoka kuanzia pale zinapokuwa zinaagizwa mpaka zinapofika na mpaka pale anapopatiwa yule mhitaji, kwa maana kwamba yule user department, I mean kwamba yule mtumiaji wa mwisho. Tofauti na hivyo ni kwamba tumejifunza pia kitu kingine, mchakato mzima wa manunuzi jinsi unavyokuwa unafanyika kuanzia pale ambapo tenda inatangazwa, jinsi ambavyo wanachagua hao wazabuni na jinsi ambavyo wanaingia mikataba na mpaka mwisho wa siku wanaweza kuaward hizo contract na mwisho wa siku wanaweza kununua hizo bidhaa husika.
MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.